Yeah, mtu ambaye anatambua wajibu wake always ni mwajibikaji, na sio uwajibikaji tu, ni kwamba ni mtu ambaye anatekeleza matakwa au wajibu wake. So wajibu wangu mimi ni kuhakikisha kwamba wewe unapata information na sio information tu, information ambazo zitakupa burudani na zitakusanua. Yep, ni wapi? Ni hapa hapa Jodas Entertainment. Karibu sana na uhakika haujakosea. Ya katika upande wa entertainment siku ya leo nakuletea issue kubwa sana, issue ambayo ni kuhusiana na video ya Gundu, video ya msanii kutoka WCB, lebo kubwa sana Africa right now. Siku ya leo msanii Lavalava ameachia wimbo wake rasmi, video ya wimbo wake rasmi, audio ambayo ilikuwepo hit sana, design ilikuwepo hit song ambayo inatambulikana kwa jina la Gundu. So hiyo video imefanywa na Director Kenny. Director Kenny na design ametengenezea video nyingi sana, ikiwepo na video nyingi sana nimezisahau, lakini wewe unaweza kanikumbusha hapo kwenye comment section. Amemfanyia pia Director Kenny. Ni director ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi ni director chipukizi Tanzania. So ameifanya hiyo, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo nataka nivizungumzie katika video ya Gundu ambavyo nimeviona mimi mpenzi mtazamaji. So na wewe pia unaweza ukadrop comment zako kwamba umeona nini na una shauri nini katika hilo. Director Kenny amefanya vizuri sana hii video, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ninaviona kabisa ni kwamba ni idea ambayo ameikopi kutoka kwenye video fulani vya msanii fulani. Unajua ni video gani hiyo? Ni video ya msanii mmoja ambaye anaitwa Jidenna, ni American artist ambaye anatambulika kwa jina la Jidenna. Huyu ni mwandishi na ni mtayarishaji pia, ni rapper huyo kutoka American. So design kama ukiangalia vizuri utagundua kwamba ka copy idea yote kutoka kwenye wimbo wa Bambi. Kama utakuwa unakumbuka mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment, Bambi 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 Bambi. Yeah, kuprove hiyo issue tunaanzia pale ambapo Jidenna ameshika zawadi mwanzo kabisa. Design kama ameshika zawadi, kashika zawadi anampelekea mtu wake wa karibu, lakini alikuwa na mpango wa kumpelekea mtu wake wa karibu. Design kama akawa amegundua kwamba huyu mtu wake wa karibu yupo na mtu mwingine, so zile hasira akawa amepatwa na hasira. Sasa anaenda huko ambako kuna wedding design, kama kulikuwa kuna harusi, sasa anaenda kwa hasira. So kitu cha pili ni pale ambapo Jidenna anakimbia, ni pale ambapo anakimbia. Au ukiangalia kwenye video ya Bambi, hata kwenye video ya Gundu pia Lavalava naye anakimbia. Pia mwanzo kabisa kwenye video ya Gundu utaona pale Lavalava ameshika ua. So ameshika ua kwa ajili ya kumpelekea mtu wake wa karibu, lakini eti kwa sababu ya Gundu anaenda kumkuta mtu wake wa karibu yuko na mtu mwingine. So hiyo ni copy and paste, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia kama utakuwa umetazama vizuri hizo video mbili, mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment, utagundua kwamba kuna sehemu pale Jidenna anakimbia yuko barabarani, alafu anaenda anakutana na dada kama wangapi hivi, kama watatu wanne hivi. Lakini pia idea hiyo hiyo Director Ken ameikopi. So kiukweli sio kitu kizuri sana, sio kitu kizuri, hata kama sijui ni mbinu ambazo sasa hivi madirector wengi wanazitumia kwa ajili ya kuboost video za wasanii wachanga, lakini sio vizuri. Kitu kingine ambacho mimi nimekiona kabisa ni kwamba hii ni copy and paste pale ambapo Jidenna ameenda kwenye sehemu fulani hivi, ile sijui ni supermarket, ni kama kuna kio fulani hivi, afu kwa ndani design kama anamuona mtu wake yupo na mtu mwingine. Pia ile ni copy and paste. Hata ukiangalia kwenye video ya Gundu ya Lavalava pia naye amefanya hivyo hivyo kama unavyoona hapo kwenye screen yako mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment. So hivyo ni vitu vichache ambavyo nimeviona mimi, design kama hiyo ni copy and paste. So pia na mwenyewe naomba udrop mawazo yako kwamba je, hichi ni kitu kizuri au ni kitu kibaya.
Kiukweli mimi katika upande wangu madirector wanatakiwa wabunifu, sio kuimitate idea za watu ambazo tayari walishafikiria na kuumiza vichwa vyao. Pia itashusha soko ya music kwa sababu kutakuwa hamna haja sasa ya kuangalia vitu ambavyo vimerudiwa. Hiyo issue haijatokea kwa Lavalava tu, imetokea hata kwenye wimbo wa Diamond Platnumz, lakini uzuri wake Diamond Platnumz yeye alikiri mwenyewe kwamba amechukua katika movie fulani vya Shah Rukh Khan, mwigizaji fulani hivi actor kutoka India. Yeye alikiri mwenyewe, lakini nao inakuwa sio nzuri hata kama ni mapenzi yake. Na video mpya ambayo inatarajia kutoka hivi karibuni ya Diamond pamoja na Mr Flavour kutoka Nigeria pia tayari imeshaonesha kwamba kuna copy and paste kutoka kwenye nyimbo ya msanii fulani hivi wa Marekani. So mimi ninachoomba ma artist wajaribu kuwa wabunifu bana, wajaribu kuwa na idea nyingine tofauti tofauti ambazo haziwezi zikawa drop down. Hii ni Jodas Entertainment. Mimi ninachokuomba usubscribe na pia usiache kushare na kudrop comment zako ili